Listen to me, somebody.
Nisikize mtu,
This is absolutely beautiful.
hii ni nzuri
Freedom has come to the Christians in this nation.
kwa sababu sasa uhuru umekuja kwa Wakristo katika taifa hili.
I am telling you now, you know.
Ninawaambia sasa, mnajua hii ndio wakati wa kuamka na kusoma neno la Mungu na kuificha ndani yako.
If in my heart,
Hii itakusaidia kushinda majaribu ya zinaa katika maisha yako.
it is over with sexual sin in the church.
Dhambi ya zinaa kanisani imeisha.
I have declared it is over now.
Nimetangaza ya kwamba imeisha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Now listen to the word that you've hidden in the heart.
Hebu sasa sikia neno ambalo umeficha katika moyo wako.
Hebrews chapter 4, somebody.
Hebu tusome Waibrania mlango wa 4.
Freedom has come to the house of the Lord.
Uhuru umekuja katika nyumba ya Bwana.
No more slavery to sexual sin.
Hakuna tena utumwa.
No more sijui AIDS caught me here because I fell here.
Hakuna ati ukimwi imenipata hapa kwa sababu leo.
Hallelujah.
Haleluya.
He says, for the word of God is living and active, sharper than a double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the thoughts and the attitudes of the heart. I keep it in my heart. Hallelujah. It is over. Hallelujah. If I keep the word of God in my heart, it is over with sin. He cannot allow me.
Kweli kabisa, ukiweka neno la Mungu katika moyo wako, dhambi imeisha. Hawezi imeisha.
Listening to me now.
Hata vijana mnanisikia sasa.
I am telling you, no more sexual sin in this church.
Ninakwambia hakuna tena dhambi ya zinaa.
The blood of Jesus, the blood of the Lamb, the Passover Lamb, it did not pour for nothing.
Damu ya Yesu, damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo wa Pasaka hakumwaga bure, alimwaga kwa ajili yako
He poured for you so you can defeat sexual sin in this nation, in this church.
ili uweze kushinda dhambi ya zinaa katika taifa hili, katika kanisa hili.
How can you fall to sexual sin as if Jesus never died?
Unawezaje kuanguka katika dhambi ya zinaa kama tu Yesu hakufa?
The blood of Jesus is so warm, so powerful.
Damu ya Yesu ni damu ya Yesu, ina joto, ina nguvu.
And he said, when people tell you, oh no, these days all men have fallen, we all fall.
Wakati watu wanakuambia oh, hapana, siku hizi kila mtu ameanguka,
The devil is a liar. That is another doctrine, another gospel.
shetani ni muongo, hiyo ni injili ingine,
That is worshiping another God.
hiyo ni kumwabudu Mungu mwingine.
Our God is a holy God.
Mungu wetu ni Mungu mtakatifu,
He has zero tolerance to sin,
akubali dhambi kabisa,
especially sexual sin.
hasa dhambi ya.
Prize.
Mimi nilishangaa
When I saw the level of sexual sin in the church,
wakati niliona kiwango cha dhambi ya zinaa kanisani.
that is one thing that has brought the church down completely.
Hiyo ndio kitu ambacho kimeangusha kanisa chini.
The church cannot even address it.
Kanisa haiwezi hata kusema.
The servants even fear to preach it because they are fallen in one way or the other.
Hata watumishi wameogopa kuhubiri kwa sababu hata wao wameanguka.
But there is power, somebody.
Lakini kuna nguvu, kuna nguvu mtu, kuna nguvu katika damu ya Yesu.
There is power, somebody. There is power in the blood of Jesus. It is over today. I have news for today.
Imeisha leo. Na ujumbe mpya kwa Kenya.
There is power in the word of God.
Kuna nguvu katika neno la Mungu.
The Lord is asking us to be able to recognize that this is slavery.
Hallelujah. Haleluya. What a mighty one. Ni neno anatueleza ili
Bwana. That's why you see in the book of Proverbs the woman that was coming as sexual sin, inviting the man, said, look, I have dressed my bed with linen from Egypt, the land of slavery.
unaona ya kwamba yule mwanamke alikuwa mtumwa.
So it's very important for us to be able to recognize that actually sexual sin is slavery.
Sasa tunafaa,
That's why you see that a lot of people are addicted.
sasa ndio maana unaona watu wengi sana wamezoea,
A lot of people get so much addicted to sexual sin and they cannot get out.
na watu wengi sana wamezoea
Even pornography, they cannot get out of there.
hata zile filamu za kiusherati hawawezi kutoka huko.
They get addicted so much to many other things, and they even relate it to alcohol and drugs and everything else.
Wamezoea mambo mengi,
And so that means the only way out actually will come from you realizing the fall, that you are fallen. That's why the Lord is saying, grieve. You are supposed to grieve because the worst form of sexual immorality, not even found among the heathen, is seen among you Christians. You're supposed to grieve having realized you have fallen to the rock bottom and you are in slavery.
na unafaa ugundue ya kwamba,
And that's what the Lord is asking from us.
na hiyo ndio chenye Mungu anatuuliza tufanye.
He's asking us to realize the slavery in sexual sin.
Anatuuliza tujue
I want you to understand that there is no pleasure in sexual sin, but there is death in sexual sin.
kwamba lakini kuna kifo katika dhambi ya zinaa.
So it's extremely critical that you realize that you are entering death, like the Lord says, that highway leads to the grave. So it's very, very important that you realize the fall, and that's the only way out.
Sasa ni vizuri ujue,
And he says that the truth will set you free.
na anasema ya kwamba ukweli utakuweka huru.
And the truth is that sexual sin is slavery and death.
Na ukweli ni kwamba dhambi ya zinaa ni utumwa na kifo.
There is a new day in the house of God.
So let us understand what he's saying here. He says sexual immorality is a no, no, no.
Anasema hapa ya kwamba dhambi ya zinaa ni hapana, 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 hapana.
So he's asking you, please persevere. I know that you're living like Lot lived in Sodom and Gomorrah.
Anasema tafadhali wewe stahimili, kwa sababu unajua wewe unaishi kama Lutu anaishi, jinsi Lutu aliishi kule Gomora, katikati ya mabaya.
Receive the Holy Spirit and persevere and wait on me.
Mpokee Roho Mtakatifu na uniongojee na unisubiri.
And let me tell you, the young girls, you can maintain your purity and your virginity in church. Nobody should tell you that you don't have to maintain your virginity and purity.
Wacha niwaambie wasichana wadogo kanisani, mna wako.
You can maintain your purity until the day you are married to that man. That man is coming. Don't worry, it's coming. The Lord will present him. Don't worry about that. Don't panic. You might get HIV if you panic.
Usijali, Bwana anakuletea.
And the Lord actually, He knows every single thing you're going through.
Na Bwana anajua kila aina ya shida ambayo unayapitia.
And you servants of God, make sure you teach purity. Make sure you teach abstinence.
Na watumishi wa Mungu, hakikisha kwamba mumefundisha utakatifu na usafi.
Abstinence. Purity, keeping away from out of marriage sex.
Mfundishe kuhusu watu wajitenge kutokana na dhambi ya zinaa.
Sexual sin. Keep them out of sexual sin.
Watu watoke katika dhambi ya zinaa.
And when you teach that, I just want to remind you of one thing.
Na mkifundisha hayo, nataka niwakumbushe kitu kimoja.
There is another sin. There was a research done
Kuna dhambi ingine, kuna utafiti ambao ulifanywa
that was looking at the churches where they taught abstinence.
yenye ilikuwa inajaribu kuangalia makanisa ambayo wanafunza watu wasiende,
And they found that those that were maintaining abstinence, the youth,
na walipata ya kwamba wale ambao walikuwa wanakataa dhambi ya zinaa, vijana
trying to maintain their virginity.
wakijaribu kukataa na kulinda ubilindi kabisa, na shetani naitumia na imeenea kanisani.
Those that chose to live in abstinence,
Wale ambao wamechagua kuishi bila dhambi ya zinaa,
the research found that majority of them were doing masturbation.
watafiti walipata ya kwamba wengi wao walikuwa wanafanya masturbation.
And masturbation is homosexuality.
Na masturbation hiyo, watu useme shida hii kanisani.
We have to teach them to abstain and abstain completely and persevere under the Holy Spirit.
Tunafaa tuwafunze jinsi ya kuacha dhambi ya zinaa na waweze